Habari gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media, tukiwa tunaendelea kuangazia jicho kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo yamefanyika jana jijini Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri, ambapo viongozi wengi walizungumza na hayo maadhimisho ndiyo ambayo yaliwapitisha au yaliwaweka wadhi wagombea ambao wataenda kugombea nafasi kuu au kubwa za juu kwenye uchaguzi ambao utafanyika mwaka huu mapema mwezi wa 10, ambapo kwenye nafasi ya urais amesimama mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini makamu wake ambaye ni Daktari Emmanuel Nchimbi ndiye ambaye atasimamia nafasi hiyo. Wakati visiwani CCM imemteua mgombea ambaye ni Daktari Mwinyi ndiye ambaye atasimama kwenye nafasi hiyo, ambaye mpaka sasa hivi ni rais wa huko Zanzibar. Sasa tukiendelea kuangazia hayo, tunaelezwa kwamba Mwinyi asema CCM iendelee kuwa imara ili Tanzania isiyumbe. Watanzania wanaamini kauli ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere aliposema, bila ya CCM imara nchi yetu itayumba. Hivyo hatuna budi kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kuwa imara ili nchi yetu isiyumbe na izidi kupinga hatua za maendeleo. Hussein Mwinyi ambaye pia ni rais wa Zanzibar katika maadhimisho ya miaka 48 ya CCM ambayo yalifanyika huko mkoani Dodoma, aliyasema hayo. Lakini pia Mwinyi, hakikisheni CCM inashika dola, awaasa CCM au wanachama wa CCM kwamba hakikisheni CCM inashika dola kwa awamu nyingine. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amewataka wana CCM kuhakikisha chama hicho kinaendelea kushika dola katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoelezwa katika katiba ya CCM. Dr. Mwinyi aliyasema hayo jana wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya chama hicho cha CCM yaliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Alipongeza viongozi, wanachama na wapenzi wa CCM kwa mafanikio makubwa yaliyojiri katika kipindi hicho cha miaka 48. Kwa hakika wana CCM tunayo kila sababu ya kufurahi na kujivunia mafanikio makubwa ambayo chama chetu kimeyapata. Sote tunawajibika kuyadumisha mafanikio haya kwa kuimarisha umoja na mshikamano. Tunakabiliwa na uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu, hivyo ni jukumu letu kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola, alisema Dr. Mwinyi. Aidha, Dr. Mwinyi alisisitiza umuhimu wa kuandikishana au kuandikisha wanachama wote katika daftari la wapiga kura na kuwahamasisha kwenda kupiga kura wakati wa uchaguzi ili kuhakikisha CCM inashinda na kuendelea kushika dola. Hayo ni maoni au ilikuwa ni nasaha kwa wanachama na wapenzi wa chama hicho cha CCM ambayo yalitolewa na makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar na rais wa Zanzibar ambaye ni Daktari Mwinyi alivyokuwa amepewa nafasi ya kuongea katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya chama hicho toka kianzishwe. So huyo ni Dr. Hussein Mwinyi ambaye pia aliyazungumzia hayo kwenye hayo maadhimisho. Lakini pia rais wa nchi hii au rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
pia naye alipata wasaa wa kuzungumza, na yeye alianza kwa kusema CCM italeta wagombea wanaokubalika. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya rais wa nchi hii CCM. Mwenyekiti wa CCM aahidi mchujo wa haki kwa wagombea 2025. Mawazo ya wananchi kuzingatiwa ili kuimarisha ushindi wa hicho chama. Dodoma tarehe 5 Februari 2025. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi kuwa CCM italeta wagombea wanaokubalika na wananchi katika uchaguzi mkuu 2025 ili kurahisisha uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais kutoka chama hicho. Akizungumza jana katika kilele cha sherehe za miaka 48 ya CCM zilizofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Dr. Samia alisisitiza kuwa mchakato wa kupata wagombea utazingatia haki na uwazi kwa kushirikiana na viongozi wenzake ndani ya chama. Nawahakikishia wana CCM na Watanzania kwa ujumla kuwa tutahakikisha haki inatendeka katika mchakato wa kupata wagombea wa CCM. Lengo letu ni kuleta wagombea wanaokubalika ili kuwapunguzia wananchi changamoto ya kuchagua mafiga matatu kwa maana ya diwani, mbunge na rais, alisema huku akishangiliwa na maelfu ya wananchi au wanachama wa chama hicho cha CCM. Upande wa Zanzibar alieleza kuwa mwelekeo huo utahakikisha upatikanaji wa diwani, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mujibu wa taratibu za chama. Aidha, Dr. Samia aliwataka wanachama wa CCM kujipanga kikamilifu kwa uchaguzi wa 2025 na kuepuka kubweteka, akiwahimiza kushiriki kikamilifu katika kampeni za chama na kutobeza wapinzani. Katika hotuba yake pia aliwahimiza vijana na wananchi wote kuhakikisha wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kushiriki katika uchaguzi. Akithibitisha, Daktari Samia aliwashukuru wana CCM kwa imani walioonyesha kwake Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi na Dr. Hussein Mwinyi kwa kuwachagua kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa 2025, akisisitiza kuwa chama kitaendelea kuwa chaguo la wananchi kwa misingi yake ya haki na utumishi wa watu. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan aliyasema hayo, pia akasisitiza kwamba tusiwaangalie kwa udogo wapinzani wetu ambao ni Chadema. Tunapaswa kuangalia kwa ukubwa na kuwaheshimu kweli kweli, kwa sababu nguvu waliokuwa nayo kwa kipindi hiki ni kubwa kiasi kwamba wataleta ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo wanachama wa CCM inabidi tujipange kweli kweli kama tunataka kushika dola awamu nyingine hii ya kutoka 2025 mpaka 2030, kwa maana wapinzani wetu na wenyewe wameshajua madhaifu yetu na wamejipanga kwa ajili ya kushindana na sisi. Hayo aliyasema Daktari Samia Suluhu kuelekea uchaguzi ambao utafanyika mapema mwezi wa 10 mwaka huu ili kupata rais, wabunge, lakini pia na madiwani kwa ajili ya awamu nyingine ambayo itaanza 2025 mpaka 2030.